Na serikali imenunua jumla ya dozi Milioni 6.6 za chanjo za Polio na BCG katika hatua inayonuia kutatua uhaba wa bidhaa hizo humu nchini katika baadhi ya maeneo. Katibu katika idara ya huduma za matibabu Daktari Ouma Oluga amesema dozi Milioni 3.2 za chanjo ya Polio zinashughulikiwa katika bandari ya Mombasa, huku zile za BCG zikitarajiwa kuwasilishwa humu nchini wiki ijayo.
Ya hivi punde inayodhamiriwa kushughulikia uhaba wa chanjo za watoto humu nchini. Katibu katika idara ya matibabu Daktari Ouma Oluga ametangaza ununuzi wa zaidi ya dozi Milioni 6 za chanjo za Polio na BCG.
We have received actually 3.2 million doses of polio, and then we are expecting another 3 million doses of BCG vaccine. And so really there is no cause for alarm. We will do the catch-up campaign. We will get all the children that have missed their doses. We are asking all the mothers to bear with us.
Oluga amewahakikisha Wakenya kwamba chanjo hizo zitasambazwa katika vituo vyote vya afya katika kaunti zote 47 kufikia katikati ya mwezi huu.
Gladly, the vaccines that we are receiving, we are going to have around 5 months of stock, and we have already made an order for the second batch of the vaccines.
Aidha, alikariri kwamba kaunti 35 bado zina chanjo hizo huku 12 zikikosa bidhaa hiyo muhimu.
For example, we have taken some vaccines from Garissa back to Nairobi, from Meru and Embu back to other counties in Western such as Trans Nzoia, and we are trying to make sure that we share what we have in the next few weeks.
Nancy Okware, Darubini Wikendi.